Yesu Kristo, tunaungana na malaika wanapoimba, wanainuka, wanainama. Yesu, na sisi asubuhi ya leo ya siku ya Jumanne tunaungana nao Bwana, tunakutukuza, tunainama, tunainuka, tunakutukuza. Wastahili katikati yetu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Pokea sifa za kuamka kwetu, pokea sifa za kutupa siku iliyo njema nzuri namna hii Kristo. Na sisi tumekuja asubuhi tuanze pamoja na wewe katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunakukaribisha. Kaa katikati yetu Bwana, maana umeahidi ya kwamba mlipo wawili watatu kwa ajili ya jina langu niko hapo. Hatuna mashaka uko katikati yetu, hatuna mashaka uko katikati yetu, hatuna mashaka. Katika damu ya Yesu Kristo tunakukaribisha, karibu katikati yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Amen, amen. Naomba tukae, alafu tusogee kidogo. Jana nimekusemesha kwenye kitabu cha Methali ile sura ya kwanza ule mstari wa 33. Na nataka tusogee kidogo alafu tupate muda wa kuomba. Kitabu cha Methali sura ile ya kwanza ule mstari wa 33. Kitabu cha Methali sura ile ya kwanza ule mstari wa 33. Na neno la Bwana linasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Amen. Kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari ule wa 33. Tukasema kila amsikilizaye Mungu, maana yake aliye tayari kumsikiliza Mungu, na ndani ya kumsikiliza Mungu, unapomsikiliza, kwenye kumsikiliza ndani yake kuna maelekezo ya nini ufanye au ni namna gani upite mahali unapotakiwa kupita. Kwa hiyo kwenye Kumsikiliza Mungu kuna maelekezo, lakini hayo maelekezo yanakuja kwetu kwa sababu tumepata nafasi ya kumsikiliza Mungu. Asifiwe. Mungu asifiwe. Lakini ukishapata nafasi na ukakubali kumsikiliza, jambo linalokuja ni maelekezo. Lakini jambo la pili, kumsikiliza kunakoleta maelekezo kunazalisha usalama. Kunazalisha usalama. Kwa nini? Kwa sababu yale maelekezo yatakupa namna ya kupita mahali. Kwa hiyo ukipita kwa maelekezo ya Mungu utapita na utakuwa salama. Kwa hiyo kumsikiliza Mungu kunazalisha maelekezo, na ukipata maelekezo ya Mungu kunazalisha utulivu, na huo utulivu ukiweko ndani, sasa ndipo tunapopata kitu kinachoitwa kutulia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kupata nafasi ya kumsikiliza Mungu. Kwenye kumsikiliza Mungu unapata maelekezo, na yale maelekezo yanaleta utulivu wa ndani, na ukija utulivu wa ndani tayari unapata ule utulivu, na utulivu unasababishwa na usalama, kwa sababu anasema bali kila anisikilizaye atakaa salama. Kwa nini? Kwa sababu amepata maelekezo. Lakini akishakaa salama, kinachozaliwa kingine ni utulivu wake wa ndani. Lakini akishapata ule utulivu wake wa ndani, kinachozaliwa kingine ni kutokuogopa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na kwa sababu ya kutokuogopa, kwa sababu gani hatuogopi? Ni kwa sababu tumepata maelekezo ya nini tufanye kwa wakati gani na kwa ajili gani. Tumepata maelekezo. Kwa hiyo kwa sababu ya maelekezo tunapata usalama, na kwa sababu ya usalama tunapata utulivu, na kwa sababu ya utulivu uoga unaondoka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Zaburi ile ya 23. Zaburi ya 23 ule mstari wa 4. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Ni zaburi ambayo umeizoea. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Daudi anasema hivi, 23 mstari wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Amen. Maana yake nini? Maana yake Daudi, jambo la kwanza alimsikiliza Mungu, alimsikiliza, akapata maelekezo ya namna ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Alipopata hayo maelekezo, ndio maana hapa anasema utulivu wake wa ndani ulipokuja, anasema siogopi. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba nitapita hapo, na sio tu nitapita, lakini nitapita salama. Daima hatuombi Mungu atuondoe kwenye mapito, ila tunaomba atupitishe salama. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa Daudi anasema sitaogopa mabaya. Maana yake nini? Maana yake mabaya yapo. Mabaya yapo. Lakini tunachokitafuta, tunapitaje kwenye hayo mabaya? Tunavukaje hapo? Mabaya yapo, lakini tunavukaje? Ili tuvuke hapo ni lazima tuwe na maelekezo ya namna ya kuvuka hapo. Na namna ya kuvuka hapo ni maelekezo ya Mungu tu. Na ndio maana Adamu akiwa bustanini, Mungu alikuwa anamtembelea mara kwa mara. Kwa nini anamtembelea? Lakini alikuwa anamtembelea ili kuachilia maelekezo ya namna ya yeye kuishi bustanini. Na ndio maana alikuwa anamtembelea. Sasa maelekezo yale ndio yaliyokuwa yanaweza kumsaidia aishije kwenye ile bustani. Alikuwa anapewa maelekezo kwamba upande huu usiende, hapo usiguse, hapo usikanyage kwa mguu. Ukifuata haya maelekezo utaishi salama bustanini. Na alipoacha kufuata, kilichotokea ndicho hicho. Kwa hiyo lazima tusikilize Mungu anasema nini, sio watu wanasema nini. Mungu anasema nini. Isikusumbue watu wengine wanachosema. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 ule mstari wa 11, Mungu anajibainisha mwenyewe kabisa, anasema ninayajua mawazo ninayowawazia, ninawawazia mawazo ya amani. Sasa kama Mungu anatuwazia mawazo ya amani, mawazo ya kufanikiwa kwetu, mawazo ya siku yetu ya Jumanne iwe nzuri, inakusumbua nini wengine wanakuwazia mabaya? Kwa hiyo isikusumbue wengine wanawaza nini juu yako. Tunachotaka kujua ni Mungu anatuwazia nini, na anajibainisha kabisa kwenye kitabu cha Yeremia ya kwamba yeye anatuwazia mema. Anasema nayajua mawazo ninayowawazia. Hainisumbui nyinyi Lakini utayari wa kupokea huo msaada wakati mwingine hatuko tayari. Amen. Kabisa, yaani tuko tayari kabisa kusema Mungu nisaidie, lakini utayari wa kupokea huo msaada wakati mwingine hatuko tayari. Nilikuwa na dada mmoja, nilikuwa mlezi wake, alafu akaniambia ninaomba tuombe sasa, nataka kuolewa. Nikamwambia uko tayari? Akaniambia eh. Uko tayari? Akaniambia eh. Nikamwambia sawa, tutaomba kwa siku 3. Akaniambia sawa. Tukaingia kwenye maombi, tukaanza siku ya kwanza, tukaanza siku ya pili. Ile siku ya pili tunakutana, akaniambia mtumishi, kuna kitu nakiona lakini naona kama sio Mungu. Nikamwambia una maana gani? Anasema unajua yule jamaa anakaa pale anapiga shusha hivi, ana brush viatu. Nikamwambia ndio namfahamu. Unajua ndio ninayemuona kwenye maombi yangu, ndiye ninayemuona. Nikamwambia okay, kwa nini unasema sio Mungu? Mungu hawezi kujibu kwa hivyo. Mungu hawezi kujibu kwa hivyo. Shusha hii. Na wakati huo yule alikuwa amemaliza diploma yake ya kilimo. Mungu anipe mimi anayefanya kazi za kupiga viatu dawa. Huyo sio Mungu. Nikamwambia nilikuuliza uko tayari? Akasema ndio niko tayari. Nikamwambia sasa unakataje kumbe sio Mungu? Sasa Mungu hawezi kujibu kwa namna hiyo. Nikamwambia okay. Kwa hiyo wakati tunaingia kwenye maombi ulikuwa na mtu wako tayari. Na tunaenda kumuomba Mungu, lakini ukweli wewe ulikuwa na mtu wako tayari. Kwa hiyo ulitaka akuthibitishe uliye naye. Kwa hiyo tunaweza kusema Mungu tusaidie, lakini hatuko tayari atusaidie, kwa sababu akija kwa namna ambayo hatuhitaji tutakataa. Na ndio maana kuna wakati mwingine usipokuwa makini unaweza ukajishangaa umemkemea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ulivyotarajia sivyo alivyokuja. Njia uliyotaka apite sio hiyo aliyopita. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukaanza kukemea, lakini kumbe unamkemea Mungu. Lazima tuwe na utulivu wetu wa kumsikiliza Mungu anasema nini, lakini tuwe tayari kupokea kile anachotaka kufanya katikati ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Yeye anatuwazia mema, lakini yeye ndiye anayejua kesho yetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Daudi anasema kwa ujasiri, anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, nijapopita sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu nimemsikiliza Mungu, ananipa maelekezo ya namna ya kupita. Kwa hiyo nijapopita hapo, kwa sababu ninayo maelekezo kwamba nitapitaje, siogopi. Lakini la pili ni kwa sababu yeye yuko pamoja na mimi. Haleluya, haleluya. Kuna furaha kuwa naye. Mungu asifiwe. Na ndio maana tunapokuja hapa asubuhi tunataka kumwambia Mungu sisi tumekuja ili tupate msaada utokao kwako, ili utusaidie kwenye njia zetu, utusaidie kwenye siku yetu. Tunapoanza masaa yetu ya asubuhi, uwe pamoja na sisi. Na ndio maana tunakuja asubuhi ili kuibariki siku yetu, kuitamkia baraka. Na tunapozitamka hizo baraka zinatokea. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lakini ili zipate kutokea ni lazima tumsikilize, kwa sababu kwenye kumsikiliza Mungu kuna usalama wetu, kwenye kumsikiliza Mungu kuna utulivu wetu, kwenye kumsikiliza Mungu uoga unaondoka. Mungu asifiwe. Methali 29 mstari wa 25. Kitabu cha Methali sura ya 29 ule mstari wa 25. Methali, kitabu cha Methali 29 mstari ule 29 mstari wa 25. Methali 29 mstari ule wa 25. Amen. Kitabu cha Methali sura ya 29 mstari ule wa 25 anasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Narudia, kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Methali 29 mstari wa 25. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, lakini amtumainie Bwana anakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye usalama wetu. Na ndio maana Daudi anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti nitakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu yuko Mungu aliye usalama wake. Sasa inategemea, kwa sababu kuja asubuhi hapa kwenye maombi Haimaanishi ni kweli uko na Mungu. Hiyo sio ishara kweli uko na Mungu. Inawezekana ukawa unakuja hapa ili tukuone tu. Lakini kama uko na Mungu, maana yake ni kwamba usalama wako upo, kwa sababu yeye ndiye asili ya usalama. Kwa hiyo lazima tumsikilize na tuondoke katika uoga ambao unasababishwa saa nyingine na mazingira, unasababishwa saa nyingine na historia. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta kuna mazingira, watu wanasema kwenye historia kwamba hapa ikifika saa 2 huwezi kupita hapa. Kwa hiyo inawezekana na wewe umeshika hiyo kwamba kwa kweli ni kweli ikishafika saa 2 mahali pale ni pabaya, kwa hiyo na wewe upite. Lakini kilichokusababisha sio kwamba umepita ukakutana na jambo, ni historia uliyoisikia imekufanya uwe na uoga usipite hapo. Unataka kuanzisha biashara mahali, alafu wenyeji wanakuambia hii biashara hapa hutapata wateja. Kwa hiyo historia ikaingia huko ndani ikatengeneza uoga, ukasema ni kweli, ukaachana na hiyo biashara. Unataka kujenga mahali, unanunua kiwanja, wanakuambia kwa kweli hapa mahali hapawezi kujengwa. Kwa nini? Ndivyo palivyo, sio pa kujengwa. Kwa hiyo historia ikakutengenezea uoga, alafu ukaishi kwenye huo uoga, hausogei. Na ndio maana anasema ukimsikiliza yeye, usisikilize watu. Kuna watu, kuna wakati mwingine achana na historia za watu. Kwa nini? Kwa sababu hazikupi kusogea. Kwa hiyo unaachana nazo, unasikiliza Mungu anasema nini. Ndio maana anasema kila msikilizaye, huyu anayemsikiliza atakaa salama. Lakini licha ya kukaa salama, usalama unazalisha utulivu wake wa ndani, na utulivu wake wa ndani ukishakuwepo, anazalisha kutokuogopa, woga unaondoka. Na utulivu wa ndani ukiwepo wa Roho Mtakatifu, hata namna yako ya kufikiri inakuwa ni kubwa zaidi. Namna yako ya kuona namna ambavyo kuna changamoto mbele yako inakuwa ni kubwa zaidi ukipata utulivu wa Roho Mtakatifu. Na akakuondolea woga wa kuthubutu kwenye maisha, kwamba hili na mimi nafanya. Kuna watu wamefika mahala wamegawa makundi kwamba hivi vitu ni vya watu fulani, hivi ni vya watu fulani. Mungu anasema kila msikilizaji, na hajataja ni nani hapa, kila msikilizaji, maana yake aliye tayari kusikiliza na kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu, aliye tayari, uwe na uhakika utapata usalama. Lakini usalama utazalisha utulivu wako, na utulivu wako utazalisha kuto kuogopa, woga utaondoka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na ndio maana anasema kwenye 29 Methali 25 anasema kuwaogopa wanadamu, kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego. Na mwanadamu akijua unamuogopa anatumia nafasi hiyo kukunyanyasa. Kwa anasema kuwaogopa wanadamu kunaleta mtego, lakini bali amtumainie Bwana atakaa salama. Haleluya. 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 Amtumainie Bwana atakaa salama. Na sisi tunataka kukaa salama. Na asubuhi ya leo tunataka tumwambie Mungu, tupe usalama wetu kazini, tupe usalama wetu nyumbani, tupe usalama wetu kila mahali. Tutakapokanyaga tuwe salama. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu hiyo inanena mema. Damu yake Yesu leo inanena mema. Damu ya Mwokozi leo inanena mema. Damu yake Yesu leo inanena mema. Hiyo inanena mema. Damu inanena mema.
Ya kwamba hii ndio siku umeifanya Bwana, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Yesu Kristo, Jumanne umeifanya Bwana, na sisi tutaifurahia na kuishangilia katika damu ya Yesu Kristo. Twaje kwa toba mbele za kwako, uturehemu na kutusamehe, uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, uturehemu Kristo na kutusamehe. Damu yako ya thamani ya Kalvari ya mwana kondoo, hiyo inayonena mema, inene mema kwetu, inene mema kwetu, inene utakaso ndani yetu, inene utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Methali sura ile ya 28 mstari wa 13 unasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yesu, na sisi tunahitaji kufanikiwa, hivyo twaje kwa toba, uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Isaya ule sura ya 6 ule mstari wa 5 anasema, ole wangu, maana macho yangu yamemwona Bwana, midomo yangu ni michafu, na mimi nakaa katikati ya wenye midomo michafu. Yesu, ulituma kaa lako la moto likapita kwenye midomo ya Isaya, ishara ya utakaso. Kristo Yesu, tunahitaji utakaso. Upitishe kaa lako la moto ambalo ni neno lako linalotoka kwenye madhabahu, lipite kwenye midomo yetu, lipite mioyoni mwetu, lipite kwenye maisha yetu, ututakase kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo ututakase Kristo, ututakase Mwokozi kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Wakati mwingine dhambi imesababisha macho yetu yasione njia ya kupita, yasione fursa zilizoko mbele yetu. Yesu Kristo, tunahitaji utakaso. Unapotutakasa Yesu Kristo, hata macho yetu yanapata kuona, masikio yetu yanapata kusikia, katika damu ya Yesu Kristo, na kupokea maelekezo yatokayo kwako, maelekezo ambayo ni sahihi kwa maisha yetu, yanayotusababishia upenyo ili tupate kupita. Uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, unatusamehe. Ndivyo anavyosema kwenye Isaya 43 ule mstari wa 25 ya kwamba nawasamehe kwa sababu zangu mwenyewe, na nikishawasamehe sikumbuki hata mliofanya. Wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mzuri, unatusamehe na ukumbuki tulichofanya. Asante kwa msamaha wako Kristo Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo tunakusogelea, tunasogea mbele za kwako. Utupe namna ya kusikia, utupe namna ya kusikia na kukusikiliza Bwana, maana ndani ya kukusikiliza yako maelekezo unayoachilia ndani yetu ya kwamba tupiteje, ya kwamba tuenendeje, maisha yetu yatakuwaje. Yesu, yako maelekezo, na hayo maelekezo yanazalisha usalama, na usalama unazalisha utulivu, na utulivu unazalisha kutokuogopa. Yesu Kristo, tunataka kukusikia Bwana ukisema nasi mmoja mmoja, Kristo, ukiachilia maelekezo tofauti tofauti ya namna ya maisha yetu, ya namna ya imani zetu, ya namna ya kutembea pamoja na wewe, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio maana tumesogea kwako leo, tumesogea kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Utusikie, maana unasikia. Uko hapa Kristo, hatuna mashaka, uko pamoja nasi, uko hapa Kristo. Sikia Kristo Mwokozi, tunataka utupe usikivu wa ndani ambao unasababisha usalama wetu, ambao unasababisha utulivu wetu, ambao unaondoa uoga. Kuna vitu tunataka kuanzisha, lakini tumeishi katika uoga, tumeishi kwenye mashaka, tumeishi kwenye mashaka. Katika damu ya Yesu Kristo tuwezeshe Bwana, tunataka upenyo, tunataka upenyo utokao kwako, tusaidie. Ndio maana tuko hapa asubuhi ili utupe huo upenyo tupate kupita hapa salama. Wengine wanapita kwenye magumu ambayo Kristo Yesu yanawaogopesha. Kristo Yesu ashike mkono, kama Daudi anavyosema, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Wewe Mungu umeachilia maelekezo ndani yake, lakini uko pamoja naye. Na sisi Kristo, haijalishi tunapita kwenye nyakati za namna gani, haijalishi tunapita kwenye nyakati ambazo biashara zetu haziendi, ambazo kazi zetu haziko sawasawa, lakini Yesu ukitupa maelekezo tutaendelea kusimama tukijua wewe ni Mungu unayetutetea, unatupigania usiku na mchana, katika damu ya Yesu Kristo. Zaidi sana unatuwazia yaliyo mema kwa damu ya Yesu Kristo. Haikusumbui tunajiwazia nini, lakini wewe Mungu unatuwazia yaliyo mema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaitamkia baraka siku ya Jumanne, tunaitamkia baraka siku ya Jumanne. Jumanne umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, na kazi tunazokwenda kuzifanya nazo Damu ya Yesu Kristo, ondoa uoga na mashaka, ondoa uoga na mashaka kwa damu ya Yesu Kristo. Familia zetu tunazikabidhi mikononi mwako. Watoto wetu wengine wako mashuleni, tunakabidhi mikononi mwako. Uwapiganie Kristo, uwape usalama, uwape utulivu, uwaondolee uoga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pigana upande wao, pigana upande wao, na familia zetu tunazikabidhi mikononi mwako. Yesu, endelea kupigana upande wetu, jina lako lipate heshima, usipate hasara katikati ya siku yetu ya Jumanne, usipate hasara katikati ya siku yetu ya Jumanne, katika damu ya Yesu Kristo tupate kukuzalia matunda, matunda yatakayokaa, matunda ambayo yatatupa ushuhuda kwenye vinywa vyetu ya kwamba yuko Mungu ambaye anatupigania asubuhi, anatupigania jioni, anatupigania kila wakati. Kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, siku nzima tunaikabidhi mikononi mwako. Iwe ya baraka Mwokozi, iwe ya baraka Kristo, iwe ya baraka, iwe ya baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Nchi yetu ya Tanzania tunaitamkia baraka, tunaitamkia baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Tanzania umebarikiwa kwa damu ya Mwana Kondoo. Tanzania umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Uoga na mashaka tunaondoa kwa damu ya Yesu, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Visiwe sehemu ya maisha yetu, visiwe sehemu ya maisha yetu, bali wewe Mungu uwe sehemu ya maisha yetu, ukituvusha kwa uwezo na nguvu zako katika damu ya Yesu Kristo. Adui, achia maisha ya kwetu kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha ya kwetu, achia kwa damu ya Yesu. Umetuvika uoga, umetuvika uoga, umetuvika kuogopa. Achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yetu, achia na familia zetu, achia na kazi zetu kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Unyamaze kimya kwenye njia zetu, unyamaze kimya kwenye haki zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, heshima na utukufu ni za kwako, ni kwa sababu wastahili. Hatuna Mungu mwingine aliye kimbilio zaidi yako. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 71 mstari wa kwanza, anasema nimekukimbilia wewe, nisiaibike, nisiaibike. Asubuhi ya leo tumekukimbilia, tusiaibike kwa damu ya Yesu Kristo, tusiaibike kwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi natamka baraka kwa ajili ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Wanapoingia wamebarikiwa, wanapotoka wamebarikiwa, kwenye kazi zao wamebarikiwa, kwenye biashara zao wamebarikiwa, kwenye mifugo yao wamebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Uweza wako na nguvu zako Yesu ziendelee kutufunika, tufurahie uwepo wako katikati ya maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.